Ripoti mpya iliyotolewa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Kituo cha Utafiti wa Idadi ya Watu na Afya cha Afrika pamoja na taasisi ya Guttmacher imefichua takwimu za kushtua kuhusu utoaji wa mimba nchini Kenya. Kati ya Aprili mwaka wa 2023 na Mei mwaka wa 2024, zaidi ya wanawake 762,000 walitoa mimba huku takriban asilimia 80 wakiwa wameolewa au wakiishi na wenza wao. Takwimu hizi zimeonyesha ongezeko kubwa la utoaji wa mimba ikilinganishwa na mwaka wa 2012 ambapo visa 469,000 ziliripotiwa. Hii ni sawa na kiwango cha utoaji wa mimba cha wanawake asilimia 57.3 kwa kila wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49. Ripoti hiyo inataja gharama kubwa ya kulea watoto na kutotaka kuongeza idadi ya watoto kama sababu kuu zinazopelekea wanawake wengi kutoa mimba. Kwa hakika, asilimia 65 ya wanawake waliotoa mimba walikuwa tayari wamezaa, huku asilimia 30 wakiwa na watoto wawili au zaidi.
Women choose to have abortions. Sometimes it's because they are unprepared to become a parent, but in many other reasons, they're already parents, and it's because the cost of raising children is very expensive, or they've already had the amount of children that they wanted to have for their desired family size.
Ripoti pia imeonyesha kuwa asilimia 66 ya wanawake waliotoa mimba hawakuwa wakitumia njia yoyote ya upangaji uzazi wakati wa kupata mimba. Wengi walihofia madhara ya kiafya ya njia hizo. Kinachotia wasiwasi zaidi ni kwamba asilimia 7.8 walitumia mbinu hatari kutoa mimba, ikiwemo kudunga vitu vyenye ncha kali au kukunywa kemikali hatari. Wataalamu wa afya wanatoa wito wa kuimarisha elimu ya afya ya uzazi kwa jamii na kuongeza upatikanaji wa njia za kisasa za kupanga uzazi ili kupunguza mimba zisizotarajiwa na utoaji wa mimba usio salama.
One of the greatest drivers of abortion is unintended pregnancy. And unintended pregnancy is one of the driving causes of unintended pregnancy is sometimes they're not using modern and effective contraceptives. So we see that as our greatest entry point in terms of ensuring that there's great awareness at the community level and at all levels, basically, to ensure that women are able to access modern and effective family planning methods to prevent the occurrence of unintended pregnancy.
Maeneo ya Nairobi na kati mwa Kenya yaliandikisha idadi kubwa zaidi ya visa vya utoaji wa mimba huku pwani na kaskazini mashariki zikiwa na visa chache zaidi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.